Hello guys, this is CJ Music, Caleb Julius, and welcome back for another video tutorial. Today tuko ufunguo wa D major na tutaenda kuangalia this song by Rehema Simfukwe. The song goes by the name Nina Ushuhuda. So the major scale of D, this is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kurudi namba moja ambayo ni D. So let's start with the introduction part. So tuna
Wangapi wamekuja na ushuhuda nyumbani mwa Bwana? Nina ushuhuda.
sawa, okay, tuangalie intro. So tuna 6 then kwenda 5. Sawa, tuangalie hiyo idea 6 melody kwenda 6 ambayo ni B minor, then anaenda 5, alafu kuna hiyo idea hapo. So then so kuna kwenda kwenye E chord, alafu na hit hizo melody mbili hapo ndani. Sawa. Baada ya hapo tunaenda B major. So then sawa, sasa kuna hiyo leading melody kwenda B major, alafu kuna this chord C sharp kwenda hapo. Okay, so alipofika hapa B major tumeassume tuko E, ufunguo wa E ambayo tunaenda tena 6 7, tumeboro hizo chords, alafu tunarudi tena kwenda E minor, sawa, badala ya E major. Sawa, so from the top then alafu unapita hii diminish hapo, hii diminish ambayo unaweza ukafanya kwenda E minor. So diminish ikiwa kwenye this inversion, then you hit that inversion kwenda E minor 11, sawa, alafu unaenda F sharp minor 11, sawa, alafu unaenda 6 tena ambayo ni B minor. Hapa nimefanya minor 9, unaweza ukaongezea na hii note. Alafu baada ya hapo wana break, sawa, una break na hiyo B minor, alafu kurudi tena E minor 9, sawa, unafanya of which ni arpeggio ya B minor, sawa, kwenda hiyo E minor 9. Na binafsi nikisha hit hii chord nafanya hii arpeggio. So nafanya na assume niko G, nafanya 5 1 2 3 ya G. Sawa, so nikishatoka hapa then wanafanya wanaenda 5 ya D, sawa, this nice chord, sawa. So alafu kurudi 1, unaweza kurudi na hii chord, approach ya koto chords, au binafsi napiga melody sababu 1 yangu hapa natamani iwe major 7, sawa, major 9, So akishamaliza kuna kitu anafanya. Sawa. So hiyo ni 2 7 ya D, 6 5 3 kwenda 2 ambayo ni pentatonic. Kasoro hiyo noti ya 7 hapo. Sawa. Alafu una hit 5 kuanza wimbo, kurudi 1. Okay? Sawa, so tupige introduction part plus sehemu ambayo mwimbaji anaimba. So tuna ile 6,
Wangapi wamekuja na ushuhuda nyumbani mwa Bwana?
then diminish, then F minor 11 kwenda 6, then una break 5 1 hapo.
Nina ushuhuda,
Sawa
huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena,
sawa,
anafanya tena na tena.
alafu una break.
Yesu amenitendea,
Sawa.
huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena.
Hebu tuangalie progression. So wimbo unapoanza nina ushuhuda kwenda 5, sawa, then you go to your 4, sawa, kwenda 5, sawa, kufunga 5 kurudi 1. Sawa, so nikupe hizo ideas, but cha muhimu kwanza ni kujua inversions. Kwa mfano hii D natakiwa nijue kwenye root, first inversion, second inversion kurudi root, pamoja na namba 2 yangu E minor na yenyewe nijue kwenye inversions, na hiyo 5 A plus hiyo 4 G. Kwa hiyo naweza nikawa nafanya kitu kama nina ushuhuda, nikiwa hapo hapo one chord nafanya 1, naenda 2, narudi 1, naenda 2, naenda 1, nikiwa bado kwenye one chord. Sasa kabla sijaenda 5 napita 6, 2 kwenda 5. So nina kutengeneza rhythm tu tofauti tofauti. Though hapo part ya kwanza ni gitaa anafanya. Sawa. Sasa umeona? So na combine melodies pamoja na chords. 5. So naweza nikafanya 5. Umeona left hand yangu. Fanya 5 4 over 6 then 5. Then 4 5 4 kurudi 5. So naweza ku 1. Sasa hapo rhythm na matamshi mengine plus melody. Sawa. Kwenye 5 wanazima na 5. So sasa hapa nimepita 6 kwenda 2 5. So nina ushuhuda half 6 pararam. So 6 melody 2 2 dominant 5. Nimepita.
3 pararara, sawa, 4, nimeenda 4 ikiwa kwenye inversion hii, 5 6 ambayo iko bado kwenye G kutengeneza G major 7. Sawa, naweza nikawa na interchange 5 na 7. Sorry. So 5 6 7, nimeenda 2 1. Sawa. Sasa hizi nafanya ni drop 2. Unatakiwa unajua okay. Tutorial nayoifanya pia ni kwa advantage ya kujifunza vitu vingine nje na vilivyofanyika kwenye wimbo. So kwa mfano wimbo huu, yani hivi tunavyoongea ndio progression zinaishia hivyo. Kule mbeleni tu ni wanaenda 4 na 5, 4 5 4 5 na baadhi ya leads hizo za magepu. Lakini ninachotaka kuelekeza sana sana hizi drop 2, kwa mfano nikiwa na D major, nikitoa hii second highest note nikaiweka left hand. Sasa D major nina hii position, nina hii position, na yenyewe tena natoa hii note naiweka hapa. Na hii na position hii naitoa hii note naiweka hapa. So na hizo ni D zikiwa kwenye drop 2 version. Lakini na A pia unaweza kuwa unafanya hivyo hivyo. Sasa hizi triad nazitumia, kwa mfano let me play kwenye wimbo uone.
Anafanya tena na tena.
So 5 5,
Oh.
sawa, tuna hiyo 1,
Huyu Yesu kweli anafanya tena na tena,
sawa, drop 2,
tena na tena na tena.
sawa
Nina ushuhuda, huyu Yesu
sawa, 6 2, sawa, natumia drop 2,
anafanya tena na tena, tena na tena na tena.
sawa sawa
Amebadili uelekeo wa maisha yangu, oh. Maisha ya kudharauliwa kunipa maisha ya
sawa. Hiyo lick hiyo ni pentatonic, na hapo unaweza kuwa unafanya hiyo ni pattern nyingine. Sawa, so kwa mfano niitumie kwenye wimbo.
amani, oh.
Sawa, 5
Yesu amenitendea,
3, sawa,
amenitendea.
5 hapo.
Uliyenijua jana, leo sasa ona, kila kona amebadilisha huyo lele, anafanya tena na tena,
Sawa.
kaondoa.
Sasa umeona natumia E minor, D major, 5 tena na hizo triad unaweza kuwa unafanya. Sasa ni mazoezi tu ya vidole.
No. Hapa nimetumia B minor drop, A drop, B minor drop kwenda 5. So generally huu wimbo unakwenda hivyo. Huko mbeleni tu kuna vipande vidogo sana. So
Tena na tena.
sasa ukicombine vitu vyote, melody plus rhythm. Okay, tararararara, nadhani kitu kama hicho hapo.
Asali koleka baboti ba ngai. Tena na tena.
So hiyo ni 4 kwenda 5 tu. So hiyo program unaenda 4 sasa half 3 kwenda 4, utundu wako tu hapo, sawa. So the progression iko hivyo, alafu kule mbeleni kuna mahali tu wanafanya hiyo 4 then 5 over 4, 5 over 4, kurudi 4, sawa. Labda tupaangalie hapo.
Tena na tena.
So
Mikono juu.
sawa, 4 alafu 5 over 4,
Nazali lokola mbeka.
sawa. Pale kwanza kuna hiyo pa da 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 Yesu. Sawa, hiyo ni 5 6 7 1 2 5 6 kwenda 4, then 4 hapo hapo, sawa, 5 over 4, sawa. So that's the idea of the song. I hope kuna vitu umejifunza, including the drop twos plus the introduction. That was a nice idea of chords. Kwenda 6 of kwenda 5. Na hizi chord unaweza kuwa unazitumia kwenye nyimbo mbalimbali. Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Hiyo chord kwenye 5. Umeona? So hizi chord unaweza kuwa unazitumia, and yeah, God bless you. I'll see you guys on the coming sessions through CJ Music. God bless.